Mi naitwa Renatus Dennis Mushi. Mi ni mkuu wa kitengo cha Agribusiness cha NMB, kwa Kiingereza wanaita Head of Agribusiness Department. Kwa hiyo leo tumewaomba ndugu zetu wa vyombo vya habari kufika hapa kwa ajili ya kuzindua rasmi mpango mkakati wetu mpya, kampeni ya mpango mkakati wetu mpya katika NMB kwa ajili ya huduma za fedha katika kilimo tunauita AgriBiashara. Mpango mkakati huu unaelezea jinsi ambavyo NMB sasa inataka kuingia kwa ndani zaidi na kuboresha huduma zake za fedha katika kilimo. Nasema kuboresha kwa sababu sio kwamba NMB ndio kwanza inaanza kutoa huduma za fedha kwenye kilimo. NMB imekuwa ikitoa huduma za fedha kwenye kilimo toka miaka iliyopita. Lakini kwa kiasi kikubwa huduma za fedha kwenye kilimo NMB ambayo ilikuwa inatoa huko nyuma ilikuwa inawalenga hususan katika sehemu ya wakulima, wazalishaji, tena wakulima wadogo wadogo. Hiyo moja. Lakini vile vile ilikuwa imelenga mazao machache, mazao ambayo kusema kweli hayazidi matano. Mara ya kwanza ilikuwa mazao kama matano hivi. Tulikuwa tuko kwenye kahawa, tulikuwa tuko kwenye tumbaku, tulikuwa tuko kwenye korosho, tulikuwa tuko kwenye miwa na kwenye mpunga kwa maana ya mchele. Lakini kufikia mwisho wa mwaka 2014 mwanzo wa 2015 tulibakiwa na mazao kama matatu kutokana na mazingira yenyewe ya kibiashara naweza kusema. Tulibakia na korosho hususan, tukabakia na kahawa na tumbaku. Lakini kipindi hicho chote NMB imekuwa ikifanya utafiti ikiangalia soko kwa ujumla la huduma za fedha kwenye kilimo likoje, ili kujua itaingiaje kimkakati zaidi kwa ajili ya kuboresha. Kwa pamoja na changamoto zote zilizokuwepo kiasi cha NMB hata kupunguza huduma zake kwenye mazao mbalimbali, lakini bado hamu ya NMB kuingia kwenye soko, kuboresha huduma zake kwenye soko la fedha haikuwa imeisha. Kwa ndipo ilipofika mwanzoni, katikati, tuseme mwanzoni mwa mwaka jana, NMB ikaanza sasa kuandika upya mkakati wake, mkakati mpya kwa ajili ya kuingia kwenye soko hili la huduma za fedha kwenye kilimo kwa kutumia support au msaada kutoka kwenye wataalamu mbalimbali, ikiwa pamoja na utaalamu kutoka tunaweza kusema mtafiti mkazi ambaye alikuwepo hapa kwa muda mrefu kutoka Rabobank. NMB ikaandika mkakati mpya wa kilimo, wa huduma za fedha kwenye kilimo. Sasa huu mkakati mpya una tofauti gani? Una kitu gani kipya tofauti na NMB ilipokuwa mwanzo? Ili kuelewa vizuri, tuangalie katika vitu gani vinashikilia mkakati mpya. Ni vitu viwili vikuu. Viko kama vitu vinne, lakini vikuu ni viwili ambao ni tofauti na mwanzo. Kwanza ni kupanua zaidi uwigo wa huduma za fedha kwenye kilimo. Kupanua uwigo kwa maana ya kuwa na mazao zaidi sasa. Badala ya yale matatu au matano, sasa kwa kuna mazao zaidi. Kwa hiyo sasa hivi inapanua uwigo kwa maana ya kwamba sasa hivi inahudumia mazao zaidi ya 12. Tumeyataja, lakini mengine yote atakayokuja tutaendelea kuyahudumia. Na sio mazao, maana ukisema mazao unakuwa kama vile unamaanisha kile ambacho kinalimwa kinatoka shambani. Lakini hata pembejeo kinachowekwa, tutakuwepo kwenye mbolea, tutakuwepo vile kwa wote wafanyabiashara na kadhalika. Kwa hiyo ukijumlisha ni tuko sasa kwenye mazao mengi zaidi. Lakini vile vile sio kwa huduma ndogo ndogo kama ilivyokuwa mwanzo, wakulima mdogo mdogo wadogo. Tunapanua wigo vile vile kwa kutoa huduma hata kwa wakulima wadogo, hatutawaacha kwa sababu ni muhimu sana katika sekta ya kilimo kwenye nchi. Lakini vile vile sasa hivi tunapanua hata kwa wale wakulima wakubwa wakubwa. Huo ni muhimili wa kwanza, kupanua wigo. Muhimili wa pili ni kutoa huduma kupitia kwenye mnyororo mzima wa thamani wa kilimo, the value chain, the whole value chain, kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kwa Kiingereza wanasema from upstream to downstream, kwa maana kwamba kuanzia kule kunapoanza. Maana mara kwanza nisema tulikuwa tunatoa kwenye uzalishaji tu, primary production, lakini sasa hivi tunaanzia kutoka biashara ya pembejeo ambayo ndio mkulima anaingiza kwenye kilimo, kuja kwenye kulima kwenyewe mkulima, kuja katika uvunaji na uchakataji, kuboresha sasa ile bidhaa ili iweze kuwa katika hali ya kuweza kumkaribia au kumfikia mlaji, kuja kwa wafanyabiashara, wafanyabiashara wa jumla na wa rejareja, wa ndani na nje ya nchi, wasafirishaji na kadhalika. Katika kila hatua ya mnyororo wa thamani NMB tutakuwepo. Kwa hiyo ndio maana tunaita agribiashara, sio mzalishaji peke yake. Kwa hiyo ndo nguzo ya pili. Kwa hizo ndo nguzo mbili. Nguzo ya kwanza ni kupanua wigo, nguzo ya pili ni kutoa huduma kupitia mnyororo mzima wa thamani, agri ndio nini value chain. Sasa ili kuimarisha ndo kuna vinguzo, mimi napenda kutoa kuelezea kwa maana ya nguzo. Kuna vinguzo vingine viwili sasa ili kuweza kuimarisha kutoa huduma kwenye hizi nguzo kuu mbili, tunasema kwamba tutaboresha mahusiano yetu na taasisi na vyombo vingine ambavyo vinatoa huduma za fedha kwenye kilimo. Tunajua ziko taasisi mbalimbali, NGO, yako mashirika ya kimataifa mbalimbali, sitaki kutaja majina yao hapa, sio lazima sana. Yako huko balozi mbalimbali, taasisi mbalimbali za serikali na kadhalika. Taasisi mbalimbali za serikali zingine tunazijua, naweza hata nikataja kwa mfano SAGCOT na kadhalika. Kwa hiyo yale mahusiano NMB ilikuwepo ina mahusiano nao, lakini tunataka kuwaboresha zaidi yale mahusiano. Ni kwa kutumia njia hiyo ndio tutaweza kuhudumia mihimili mikuu miwili niliyoitaja. Lakini vile vile ni kuboresha ufanisi wetu ndani. Kwa sababu mwanzo tulikuwa tumejipanga kwa maana ya kutoa huduma kwa wakulima wadogo wadogo peke yake. Kwa hiyo inamaanisha na sisi huku tutaboresha kwa maana aina ya huduma, kutumia teknolojia zaidi badala ya kutumia paperwork, kuajiri wafanyakazi ambao wanaendana na hiyo spidi ambayo tumeitaja na kadhalika na kadhalika. Na tumeshaweka system ambazo zipo. Kwa hiyo ni muhimili mwingine mdogo. Kwa hiyo sasa tumeshaanza kutoa hiyo huduma, lakini leo ndo tunazindua rasmi, kwa maana kwamba kuanzia sasa hivi sasa tutakuwa tukisikika zaidi kwenye vyombo vyenu vya habari na vyombo vingine, kwa maana ya NMB kutoa huduma za fedha kwenye kilimo katika mtazamo huu. Kwa kifupi ndio hivyo.
Na pengine tumeona kwamba wakulima walikuwa ni wagumu wakati.
Huduma za fedha kwenye kilimo zina changamoto zake. Tukianza kuzitaja ziko nyingi, na kwa kweli tumefanya utafiti wa mapana. Kwa hiyo kuna njia zingine ambazo tunafanya hata za mbadala ambazo labda hazijazoeleka huko nyuma. Labda niseme hili vile vile litasaidia kujibu swali lako. Ndani ya kitengo idara ya agribusiness tuna kitengo maalum, shughuli zake ni utafiti tu. Inafanya utafiti tu inayohusiana na huduma za fedha. Sio utafiti kwa wale wateja ambao tulionao, hata utafiti kwenye soko kwa ujumla. Kwa hiyo inaangalia athari, changamoto gani zilizopo, kitu gani ambacho tufanye, na ndio maana nimesema imetuchukua muda kuweza kufika hapo. Kwa hiyo inamaanisha moja ya changamoto ni hiyo kwamba wakulima, hiyo ni moja ya changamoto, sio peke yake. Wakulima wanaweza wakawa hawajitoshelezi kwa maana yale mahitaji ambayo taasisi kama benki inaweza ikahitaji ili kutoa huduma. Lakini sisi tumeangalia njia mbalimbali mbadala. Sasa sio rahisi kuzitaja hizo njia kwa sababu inategemea na yale mahitaji. Sisi mara nyingi kija huduma ndo tunajiingiza kule ndani kwa kutumia hicho chombo chetu cha utafiti ili kuweza kutoa huduma. Yaani kwa Kiingereza unaweza kusema we are thinking outside the box. Hatutaki kukariri zile zile taratibu ambazo zimezoeleka. Tunaangalia kitu gani, kwa sababu lengo ni kutoa huduma. Kutoa huduma kwa namna ambayo itamnufaisha yule anayepokea huduma, lakini na benki nayo ikamnufaisha. Kwa ziko taratibu mbadala mbalimbali kwa kutumia kitengo chetu, lakini vile vile tuna kitengo kingine kama ilivyoeleza cha elimu. Kwa sababu changamoto nyingine ni ufahamu tu. Wakulima tu kufahamu kwanza wenyewe kujitambua nafasi yao katika kilimo ni vipi, na kujitambua mahusiano yao kwenye benki ni vipi, na vipi wanaweza kufanya kupata huduma kwenye benki. Kwa tuna kitengo kingine tena tofauti, tunakiita NMB Foundation. Chenye lengo lake ni hilo tu, kutoa elimu kwa wakulima, kuwafundisha na kuelimisha. Saa nyingine mkulima anavyo vyote ambavyo vinahitajika na benki, lakini namna tu ya kujipambanua na kuweza kukiwakilisha ndio changamoto kubwa. Kwa hiyo tunacho hicho kitengo maalum kwa ajili hiyo.
Una majina yako nini?
Mimi naitwa kama nilivyosema mwanzo, naitwa Renatus Dennis Mushi.
Cheo.
Ni Head of Agribusiness. Sasa hiyo ukitafsiri kwa Kiswahili unaweza kusema ni mkuu wa idara ya kilimo, idara ya kilimo biashara labda naweza kusema katika NMB.
Kilimo biashara.